And Morogoro.
Nimeona tofauti mbili kati ya hapa na Morogoro.
In Morogoro, I had more room to run.
Morogoro nilikuwa na eneo kubwa la kukimbia kimbia,
And I must have preached better in Morogoro
na labda nilihubiri vizuri sana Morogoro kwa sababu nilikuwa na eneo la kukimbia.
because I heard this when I was preaching a lot more.
Kwa sababu Morogoro walikuwa wanapiga sana vigelegele, ndio nilihubiri vizuri. Kwa hiyo na sisi tupige vigelegele avisikie.
I've only heard that a couple times in the last couple of days here.
Natamani nisikie vigelegele sana katika siku zilizobakia pamoja nanyi.
You know you're preaching good in Tanzania if you hear a woman go, la, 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 la.
Unajua mtu anahubiri vizuri hapa Tanzania akisikia wanawake wanapiga vigelegele.
Amen.
Amen.
Holy Ghost. Yes.
Ndio.
Amen.
Amen.
Now listen.
Sasa nisikilize.
I've got so much I want to teach.
Navyo vingi ambavyo natamani kufundisha,
Tomorrow is extremely important.
lakini kesho ni siku ya muhimu sana.
I'm going to get in to some topics that a lot of people don't understand.
Nitagusa baadhi ya vitu ambavyo watu wengi hawavielewi,
It will make you more effective in your ministry
lakini vitaleta ufanisi sana kwenye huduma yako.
when you recognize the Jesus approach
Utakapogundua namna ambavyo Yesu alifanya kazi
to healing and deliverance.
katika eneo la uponyaji na ukombozi.
I will be talking about some wonderful things from the Bible.
Nitaongelea vitu vizuri sana kutoka kwenye Biblia
It will shift your mind.
ambavyo vitahamisha uelewa wako.
Your mind will go,
Akili yako itashtuka.
hallelujah.
Hallelujah.
But before I get to that,
Lakini kabla sijaingia humo,
the last session,
kipindi kilichopita
I told you when I came up to speak, I was like shaky.
nilikwambia wakati nakuja kuongea hapa nilikuwa natetemeka.
But I felt like I needed to release that historical word.
Lakini nilijisikia kama nahitaji kulitoa lile neno.
Why was I feeling that intensity?
Kwa nini nilikuwa nasikia ule uzito?
Because I understand that many people have their doctrines of how to do deliverance.
Kwa sababu nafahamu watu wengi wana mafundisho ya namna ya kufanya ukombozi,
And people want to argue about it.
na watu wanatamani kuyahoji hayo mafundisho.
Amen?
Amen.
But what I did, I began to lay a foundation of historical Christianity.
Lakini nilichofanya, nilianza kuweka msingi kutoka kwenye historia ya Ukristo,
And we're going to build upon that.
na tutajenga kutoka kwenye huo msingi.
But I'm going to tell you a story right now.
Lakini wakati huu nitawapa shuhuda,
And then I'm going to spend a few minutes in the importance of freedom ministry in our churches,
na nitatumia baada ya ushuhuda huu nitatumia dakika chache kuongea umuhimu wa huduma ya kuwekwa huru katika makanisa yetu,
which actually concludes the five spoke thing.
ambayo hiyo huduma inahitimisha zile spoku tano.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
I'm going to tell you a story.
Nitakupa shuhuda.
Here in a few months, actually the beginning of the year, I'm supposed to be in Nigeria.
Miezi kadhaa iliyopita, na yamkini ni mwanzoni mwa mwaka huu, nilitakiwa kuwa Nigeria.
We're going to be doing a training conference.
Na tutaenda kufanya kongamano.
We're expecting over 3,000 Nigerian ministers.
Manake ni mwakani hiyo, tunategemea wahudumu takriban 3,000 wa Nigeria kuwepo.
And there's going to be a lot of tension in the auditorium.
Na kunaweza kukawa na mshangao mkubwa katika ile madhabahu.
Can you imagine?
Je, unaweza ukavuta tafakari hiyo?
Going to Nigeria and teaching on deliverance.
Unaenda Nigeria na kuwafundisha somo la ukombozi.
Who do you think you are, white man?
Wewe unadhani ni nani wewe mzungu tufundishe ukombozi?
I've been to Nigeria already many times.
Nimeshaenda Nigeria mara kadhaa.
I've been brought in to do conferences and To do things.
Nimepelekwa kufanya makongamano na vitu mbalimbali.
I've been doing deliverance for many years with Africans.
Nimekuwa nikifanya ukombozi kwa miaka mingi na Waafrika.
Amen.
Amen.
Right now,
Wakati huu
I'm going to bring some correction.
nitaenda kufanya baadhi ya masahihisho.
Okay?
Sawa?
The Bible says, correct, rebuke, and encourage.
Biblia inasema sahihisha, kemea na tia moyo.
All right?
Si ndio?
And this morning,
Na asubuhi
I spent some time
nimetumia muda
correcting
kusahihisha baadhi ya fundisho.
doctrine. Would you agree?
Je, mnakubaliana hilo?
Was it helpful?
Je, imewasaidia?
I'm going to build upon that.
Nitaenda kujenga juu ya huo msingi
And I'm going to expose
na nitaenda kufunua
the side of deliverance
sehemu ya ukombozi
that is sweeping across Africa and the world
ambayo inaila Afrika na dunia nzima,
that is not correct.
ambayo sio sahihi,
But a lot of the ministers are getting caught up in it.
lakini wahudumu wengi wamejikuta wanaenda na hiyo.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Are you ready?
Je, tuko tayari?
I'm going to start by telling you a story.
Nitaanza kwa kutoa shuhuda.
I was asked to come and do a program in a church in America.
Niliitwa kufanya kipindi kwenye kanisa la Marekani.
I showed up and I was supposed to do a seminar all day Saturday and preach multiple services on Sunday.
Nilienda na nilitakiwa kufanya semina Jumamosi yote na kuhubiri ibada kadhaa siku ya Jumapili.
When I arrived on Friday,
Nilipofika pale siku ya Ijumaa,
the pastor said, "Mike,
mchungaji akaniambia, Mike,
tonight we're having our big deliverance service.
usiku wa leo tuna ibada kubwa ya ukombozi.
We have it once a month.
Tunakuaga nayo mara moja kwa mwezi.
And because you were here, we want you to do it."
Na kwa sababu uko hapa tunatamani ufanye hii ibada.
I said, "No.
Nikasema hapana.
You didn't ask me to come to do that.
Hamkuniambia kwamba nitakuja kufanya hicho kitu.
I didn't feel led of the Spirit to do it.
Roho Mtakatifu hakusema na mimi nifanye hicho kitu.
I could have,
Ningeweza kufanya,
but let me tell you a few things.
lakini ngoja nikwambie vitu vichache.
Months before I arrived,
Kabla sijawasili,
the pastor had, they had a man that just had a form of deliverance.
walikuwa na mtu ambaye huwa alikuwa anafanya ukombozi,
And they posted it on Facebook.
na wakaituma ile kwenye Facebook yao,
And it got like 5 million views.
na ile picha au ile video ilitazamwa na watu zaidi ya milioni 5.
So everybody thought we need to go to this church if we're going to get help.
Kwa hiyo kila mtu akadhani kwamba tunahitaji kwenda kwenye hili kanisa kama tunahitaji kusaidiwa.
That's the power of social media.
Na hiyo ndio nguvu ya mitandao ya kijamii.
How many of y'all have seen deliverance videos on YouTube from Nigeria?
Wangapi mmeona video za ukombozi kutoka YouTube, kutoka Nigeria kule YouTube?
From Nigeria.
Mmeziona video za mambo ya ukombozi, ibada za ukombozi za Kinigeria YouTube.
And we watch, we're like, wow.
Na tunaangalia tunasema wow, angalia nguvu zake.
Look at his power. Wow.
Wow.
The Bible says you need to know them who minister among you.
Biblia inasema mnahitaji kuwafahamu hao wanaotumika katikati yenu.
It's easy to fix the media to where it makes you look good.
Ni rahisi kuweka kwenye mitandao kwamba vitu ni vinaonekana vizuri.
Amen?
Amen.
And there's a lot of Africans that are like, wow, I want to be like him.
Na kuna Waafrika wengi wanasema, natamani kuwa kama yeye.
I was in Ghana and a young man came up to me.
Nilikuwa Ghana na kijana mdogo alikuja kwangu.
He says, I'm getting ready to leave. I'm going to go get under the big guy in Lagos.
Akaniambia najiandaa kuondoka, natamani kwenda kukutana na yule mtumishi mkubwa kule Lagos.
I'm not going to mention the guy's name again.
Na sitamtaja jina lake huyo mtu alienda kukutana naye.
I'm not here to talk about other people by name.
Siko hapa kuongea watu wengine kwa majina yao.
Amen.
Amen.
I looked at the young man.
Nikamwangalia yule kijana.
I knew he had zeal.
Nilijua ana shauku.
And I know that he saw all the miraculous things on YouTube.
Na nilijua ameshaona ile miujiza kule YouTube.
And he wanted to go be under that ministry now.
Na alitaka aende na yeye akapata ile huduma.
I said, you should not go.
Nikamwambia usije ukaenda.
Because I said, if you go there,
Nikamwambia kwa sababu ukienda huko
you will become a slave.
wewe utakuwa mtumwa.
Are you hearing me?
Je, mnanisikiliza?
Well, they said, well, Mike, listen, we're going to be live streaming the deliverance service.
Kwa hiyo ile kanisa ikasema, Mike, sikiliza, ibada yetu leo ya ukombozi itakuwa mubashara.
The pastor said, I want you to watch it and I want to hear your opinion about it.
Mchungaji akasema natamani uangalie ibada alafu baadaye unipe maoni yako.
I said, okay.
Nikamwambia sawa.
Now, the pastor had an associate pastor
Sasa mchungaji alikuwa na mchungaji wake pale msaidizi
that was probably around, I don't know, mid-20s or something.
ambaye yamkini alikuwa miaka 20 ya katikati hapo.
And he was the one that was going to be doing the ministry in the service.
Na huyo mchungaji ndo alikuwa ambaye anaenda kufanya hiyo huduma katika hiyo ibada.
And the pastor saw
Na mchungaji aliona
months before that this young man
miezi kabla kwamba huyu kijana
had enough anointing
alikuwa na upako wa kutosha
to get demons to come up.
kuwatoa mapepo.
So the pastor assumed,
Kwa hiyo mchungaji akadhani,
wow, he needs to be one of our deliverance ministers.
wow, huyu mchungaji anatakiwa awe ni mchungaji wa huduma ya ukombozi.
Right?
Si ndio?
So the pastor said, I want you to begin to do some of these deliverance meetings for me. The pastor delegated that to him.
Kwa hiyo mchungaji akampa wajibu wa kufanya zile huduma za ukombozi yule mchungaji wake msaidizi.
So I'm in my hotel room.
Kwa hiyo niko zangu kwenye hoteli
I'm watching the live stream.
naangalia ile mubashara.
And all of a sudden,
Na mara tu ghafla
this young man begins to, there's a line of people.
huyu kijana mchungaji msaidizi, kuna mstari wa watu.
Come here. He, face me.
Nigeukie mimi.
He comes up to this guy.
Anakuja kwa huyu mtu hapa.
And he starts going, this is a white man.
Na sasa huyu mchungaji ni mzungu, anakuja kwa huyu mtu, anaanza kumfanyia hivi.
And the guy goes,
Na yule mtu anaanza naye kutetemeka hivi kulingana na ule mkono unavyoenda.
hey!
Hey!
Hey, hey!
Hey, hey!
Oh, I like this one. Come here. Act like you're manifesting.
Ifanye kama umepagawa na pepo.
Just like, watch, watch, watch.
Angalia, angalia.
Hey!
Hey! Hapo nenda watu wanashangilia.
Hey!
Hey!
And all the audience is like, wow, look at his power.
Watu wote wako wow, angalia nguvu zake.
Wow.
Wow! Anapiga mitama.
You did a great job.
Umefanya kazi njema.
There's a lot of Nigerians that would like to hire you.
Kuna Nigeria wengi wanatamani wakuajiri wewe unaenda kufanya hivyo.
Did you understand that joke?
Je, umeelewa hicho?
You see, I'm speaking to this problem.
Unajua mimi hapa naliongelea hili tatizo.
It needs to be exposed and talked about.
Hili tatizo lazima lielezewe, watu walielewe.
There's many of you men in here,
Kwa sababu wengi wenu hapa
you think that's how it's supposed to be.
mnadhani hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, kufanya maonyesho madhabahuni.
It's a show and it's witchcraft.
Hayo ni maonyesho na ni uganga wa kienyeji.
You don't drive out a demon like this.
Hatutoitoi pepo kwa maonyesho.
But But yet in your immaturity,
Lakini ni kwa sababu ya kutokupevuka kwako.
you see these guys doing that.
Mnaangalia watu wanaofanya maigizo
You see how big their churches are
na mnaona makanisa yao yalivyokuwa makubwa
and how big their ministry is.
na namna huduma yao ilivyokuwa kubwa,
And you ignore good biblical doctrine.
na unaamua kuipuuzia fundisho la kweli la Mungu.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
You're like, well, I know they're not perfect, but look at that anointing.
Unasema unajua najua hawako sahihi, lakini angalia ule upako.
The Bible says the devil manifests as an angel of light.
Biblia inasema kwamba shetani alijidhihirisha kama malaika wa nuru.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
And those churches are being filled with people
Na haya makanisa yamejazwa na watu
that are filled with pain and trauma.
ambao bado wana matatizo na maumivu
And they're hoping for a deliverance.
na wanategemea kupata ukombozi,
But they don't understand biblical doctrine.
lakini hawaelewi fundisho la kibiblia.
And they just think that's how it is.
Wanadhani kwamba hivyo ndivyo mambo yatakiwa kuwa, wa kudanganywa kwa namna hiyo.
They're being manipulated. They're being walked on
Wanatembelewa na kanyagwa kabisa wengine katika kanisa,
in the church. And it's wrong.
na ni si sahihi.
It's demonic.
Haya ni mambo ya kipepo.
Pastors, can you imagine me preaching this in Nigeria?
Wachungaji, mnaweza mkawaza hivi nihubiri haya mambo Nigeria.
You need to pray for me.
Mnahitaji mniombee kwa kweli,
Because I already know
kwa sababu tayari najua
50% of my audience
50% ya watu wanaosikiliza
probably believe it.
na wanaamini juu ya vitu hivyo,
They ignore Christian doctrine.
wanapuuzia mafundisho ya Kikristo.
How many times when you see this,
Je, ni mara ngapi unapoona haya maonyesho?
let me tell you the truth, demons participate.
Ngoja nikwambie kweli, mapepo huwa nayo yanashiriki.
That's why they're willing to do this
Ndio maana mapepo nayo yanaanza kuchezesha,
even though the person's eyes closed, they don't even know the minister's doing that, but the demon does.
hata kama mtu yule mtu macho yake yamefumba, ila kwa mapepo yanajua anachofanya yule mhudumu, naye anaigiza vile vile.
And the demon is participating in the deception and the manipulation.
Na mapepo yanatoa ushirikiano kwenye kudanganya na kwenye kulaghai.
Hey, I'm preaching good.
Nahubiri vizuri.
I must be preaching good.
Nikisikia vigelegele maana nahubiri vizuri.
Hey. See, it doesn't work.
Angalia haifanyi kazi.
So for me to talk about this,
Kwa hiyo kwa mimi kuliongelea hili
I better have an understanding
ni bora niwe na uelewa
of how things work in the area of deliverance.
kwamba mambo yanafanyaje kazi kwenye eneo la ukombozi.
I need to be able to explain it.
Ninatakiwa niwe na uwezo wa kuelezea.
When you came to this conference, you didn't know that you were going to hear about this stuff.
Ulipokuja kwenye hili kongamano hukujua kama utakuja kusikia haya mambo.
How many of you are glad I'm talking about it?
Wangapi wanaelewa nini naongelea?
Yes.
Ndio.
Because I'm telling you,
Kwa sababu nakwambia
this whole thing of deliverance,
haya mambo yote ya ukombozi,
the devil's been participating with a lot of ministers.
shetani amekuwa akishirikiana na wahudumu wengi.
You ain't delivering somebody just because they manifest.
Haumkomboi mtu kwa sababu tu pepo limejidhihirisha.
They're only delivered when they repent.
Wanakombolewa tu wanapotubu,
When those powers are broken off their life.
zile nguvu zinapovunjwa kwenye maisha yao.
It's not about your power.
Sio kwa habari ya nguvu zako.
That person has a free will.
Yule mtu anayo maamuzi yake binafsi,
And that person must cooperate with Jesus
na yule mtu lazima atoe ushirikiano kwa Yesu
for deliverance to be effective.
ili ukombozi uwe halisi.
How Times do we see somebody manifest?
Mara ngapi tunaona mtu anadhihirisha pepo na sisi tunaanza tutoka, toka, toka, na pepo ile inatulia na kila mtu anapiga makofi kwamba oh, ukombozi umeshafanyika.
The pastor goes, out, out, out. And the demon relaxes. And everybody claps because deliverance has come. And I say, no, it has not.
Na mimi nasema hapana, hajakombolewa huyo bado.
How do I know that?
Kwa nini najuaje?
Because if there was a demon there,
Kwa sababu kama kulikuwa na pepo,
he had a right to be there.
maana hilo pepo lilikuwa lina haki ya kuwepo humo ndani,
And that right was never broken.
na ile haki ya kuwepo mle ndani haijavunjwa bado.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Demons participate with the deliverance ministers
Mapepo huwa yanatoa ushirikiano kwa wahudumu wengi wa ukombozi
to help the deception grow.
ili kusaidia ule udanganyifu ukue.
Say, keep on preaching, white man.
Hebu niambie, endelea kuhubiri mzungu.
Hey!
Hey!
So let me continue the story.
Kwa hiyo ngoja niendelee na ushuhuda.
So I was watching this young man,
Kwa hiyo nikawa namwangalia huyu kijana
and the white people were doing just like they did in that big church in Lagos.
na wale wazungu nao walikuwa wanafanya vile vile kama wanaofanya kwenye ile kanisa kubwa kule Lagos. Nao wanaigiza pamoja naye.
And then I saw him go up to somebody.
Na baada hapo nikaona akimfuata mtu.
Stand up.
Unaweza ukasimama.
You don't have to act like you're full of the devil.
Usiigize kama vile umepagawa na pepo.
But he goes up to some woman.
Lakini anaenda anafuata mwanamke
He says, the Lord's given me a word,
na anamwambia Bwana amenipa neno, lakini siko tayari kulitoa kwako.
but I'm not allowed to reveal it to you. And he goes to the next person.
Na anaenda kwa mtu mwingine.
Oh, I see it.
Ah, nakiona, naona kuna kitu naona.
Oh, my goodness.
Oh Mungu wangu, Bwana ameonyesha vitu vingi sana.
The Lord's showing me a lot of things. Oh, my God.
Ah, Bwana wangu, oh!
I see it.
Naona.
I'm not revealed. I'm seeing so many things in your life.
Naona vitu vingi sana lakini sitovisema.
But I'm not supposed to tell you.
Lakini sihitajiki kukwambia.
I'm watching this.
Mimi naangalia haya.
My jaw goes.
Mdomo wangu ukabakia.
You have to understand.
Inabidi uelewe.
All these white people in the church,
Wazungu wote wale wako kwenye kanisa
they're all like, wow.
walikuwa wanashangaa. Wow.
Wow.
Wanaona, yani wanashangaa
The young man does this.
kwamba yule kijana mdogo anafanya hivi na watu wanafanya hivi, wanatikisika.
And people go like this. Wow, this man has power.
Wao wanasema wow, huyu mtu ana nguvu.
And the pastor's over in the corner watching,
Na wachungaji wako kwenye kona wanaangalia, wamechanganyikiwa
confused. He doesn't understand everything.
kwa sababu haelewi kila kitu.
He just assumes this guy knows what he's doing.
Yeye anachodhania tu kwamba huyu mtu labda anajua anachokifanya,
Because after all, demons respond to him.
kwa sababu hata hivyo mapepo yamemtii.
And we ignore the character.
Lakini tunapuuzia tabia zake. Oh.
I don't care if you have power to raise the dead.
Mimi sijali hata kama una nguvu ya kufufua wafu, kama una tabia za kiungu, siwezi kutembea na wewe,
If you don't have godly character, I can't walk with you. Because it's not about anointing.
kwa sababu sio kwa habari ya upako, ni kwa habari ya tabia.
It's about character. So after the service was over,
Kwa baada ya ibada kuisha,
the pastor meets with me.
mchungaji akakutana na mimi.
He was all happy.
Alikuwa ana furaha.
Did you watch the video on live stream?
Uliangalia ile ibada mubashara?
I said, yes, I did.
Nikamwambia ndio niliangalia.
And I looked at the pastor and I said this, brother, that young man is practicing witchcraft in your church.
Na nikamwangalia yule mchungaji. Na nikamwambia hivi, ndugu, yule kijana mdogo anafanya mambo ya kishirikina kwenye kanisa lako.
He went.
Mchungaji akashangaa.
He went.
Mchungaji akashikwa na butwa.
Why do you say that?
Kwa nini unasema hivyo? Akaniuliza.
I said, because what he's doing,
Nikamwambia kila anachokifanya
I know exactly who he's been watching on YouTube.
najua amekuwa akimwangalia nani kwenye YouTube. Kwa hiyo anaiga.
And I preach right there,
Na mimi nimehubiri pale.
right in that region,
Nimehubiri kwenye huo mji ambako yeye anaiga.
right across the street.
Nimehubiri kwenye huo mtaa ambao yeye anamuiga huyo mtu.
The Bible says wisdom is in the counsel of many.
Biblia inasema hekima ipo katika mabaraza ya wengi.
You want to know about somebody's character?
Unataka ujue kuhusiana na tabia ya mtu?
You ask a multiple elders that are known to be men of character.
Uliza watu wakubwa wengi ambao ni watu wa tabia njema.
And when they're all saying the same thing,
Na watu hao wote wakisema jambo lile lile kuhusu huyo mtu, maana yake huyo mtu kuna shida sehemu.
that should get your attention. Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
But the world doesn't know the truth
Lakini dunia haifahamu kweli
because they're not grounded in biblical foundations.
kwa sababu hawajatengenezwa kwenye misingi ya kibiblia.
And people have flown in to go be in that environment.
Na watu wanaenda kwenye hayo mazingira.
There has been big white ministers that have showed up in that environment
Kulikuwa na wahudumu wengine wazungu wakubwa ambao walienda kwenye hayo mazingira kwa sababu wameziona zile video.
because they've seen the videos. Look at these miracles.
Angalia hii miujiza.
Look at these deliverances.
Angalia huu ukombozi.
Wow.
Wow.
It's like a black Jesus.
Ni kama vile huyu ni Yesu mweusi.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
I looked at the pastor. I said this.
Nikamwangalia yule mchungaji na nikamwambia hivi,
He's practicing witchcraft.
anafanya uchawi huyu
It needs to stop right now.
na anahitajika aache wakati huu.
You have to understand.
Lazima uelewe,
All these people are coming to the church for deliverance.
watu hao wote wanakuja kanisani kwa ajili ya ukombozi, lakini ukweli ni huu, hakuna hata mmoja wao anayekombolewa.
But the truth is, nobody's getting delivered. So the pastor looked at me.
Kwa hiyo mchungaji akaniangalia
He said, you know, it's interesting that you said that,
akasema, unajua ni jambo la kushangaza wewe kusema hayo,
because my wife has been telling me
kwa sababu mke wangu amekuwa akiniambia hayo hayo
something's wrong with this young man,
kwamba kuna kitu hakiko sawa na huyu kijana, lakini mimi sijatambua kitu gani hakiko sawa.
but I don't know what it is. So the pastor now, since I said that, and his wife already told him,
Kwa hiyo mchungaji baada ya mimi kusema na mke wake ameshamwambia,
he was like, uh-oh.
akashikwa na butwaa. Oh.
And then he says this.
Na baada ya hapo akasema hivi,
He says, Mike, 2 weeks ago,
akaniambia, Mike, wiki mbili zilizopita
I took this young man with me to go do a deliverance.
nilichukua huyu kijana nikaenda naye kwenye sehemu ya ukombozi,
And you were scheduled to be here already
na wewe tayari ulikuwa umeshapanga ratiba ya kuwepo hapa wiki mbili baadaye.
2 weeks later. And suddenly this young man
Na ghafla huyu kijana
started doing his thing.
akaanza kufanya vitu vyake,
And the demon began to manifest.
na pepo likaanza kujidhihirisha,
And the demon looked at the young man right back by the pastor.
na lile pepo likamwangalia yule kijana wakati mchungaji akiwa pembeni yake,
And the young man started to do his thing.
na yule kijana akaanza kufanya hivi.
The demon looked at him and said this,
Lile pepo likamwangalia na likasema hivi,
you can't get me out,
wewe huwezi kunitoa, lakini Michael anaweza akanitoa.
but Michael can. I'm not telling, that's somebody that told me that story.
Kumbuka ni mtu alikuja akaniambia mimi nilikuwa sipo pale, nilikuwa sijui.
The pastor told me that story.
Yule mchungaji ndo aliniambia hiyo habari.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
He told me that.
Aliniambia hivyo.
Demons know.
Mapepo yanajua.
And the pastor was shocked.
Na mchungaji alishikwa na butwaa,
Because the Lord brought that to his memory.
kwa sababu wakati anaongea naye Bwana akarudisha hilo kwenye kumbukumbu yake,
And he remembered the demon saying that.
na akakumbuka pepo likisema hayo maneno.
So now he was really listening to me.
Kwa hiyo sasa akaweka umakini kunisikiliza.
Wow.
Wow.
So Sunday morning comes.
Kwa hiyo Jumapili asubuhi inafika,
I come up to the pulpit.
mimi nikaja madhabahuni.
The pastor gives me the microphone.
Mchungaji akanipa micro kisemeo.
The young man is actually the worship leader too.
Kijana yule pia ni kiongozi wa kusifu na kuabudu.
We got a big problem in this church now.
Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana kwenye hili kanisa sasa.
Can you envision this?
Unaweza ukaliona hilo tatizo.
The young man sits right like where this minister is right here.
Yule kijana amekaa kama hapa alipokaa huyu mchungaji hapa.
You're good. You're good. He comes through with the side door right there
Anaingia kwenye mlango kama pale
when I'm getting ready to preach, and he sits down behind me.
wakati mimi najiandaa kuhubiri, na akaja kukaa nyuma yangu.
Nobody in the church knows what's going on.
Hakuna mtu yeyote kanisani ambaye anajua kinachoendelea.
But half of the church is following this young man
Lakini nusu ya kanisa linamfuata huyu kijana
because they're impressed with his power.
kwa sababu anavutiwa na zile nguvu zake.
Can you see what the devil's doing to this church?
Unaona jinsi shetani anaanza kulifanyia hili kanisa.
There has already been a wedge between the pastor and his associate pastor.
Tayari kumeshakuwa na vita kati ya mchungaji na msaidizi wake.
Can you see that?
Unaona hicho kitu
It's already in the atmosphere of the church.
tayari ipo katika eneo la katika eneo anga la kanisa.
I walked into this situation.
Mimi nimeingia kwenye eneo kama hilo,
I found out half of the church can't stand the associate pastor.
nikaona nusu ya kanisa wanamfuata yule mchungaji msaidizi,
And the other half think he's a white Jesus.
na nusu ya kanisa wanamkataa yule, na nusu ya kanisa wanadhani kwamba yule ni kama Yesu mweupe.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
So he comes up. I'm taking a long time to share this story, but this is important.
Kwa hiyo nachukua muda kuwashirikisha kwa sababu ni ya muhimu, nataka muelewe.
I'm setting things in order.
Naweka vitu sawa.
Raise your hand if you appreciate it.
Hebu nyosha mkono kama unanielewa.
So the young man walks in and sits down.
Kwa hiyo yule kijana anaingia na anakaa pale chini.
I have the microphone.
Mimi ndio nina kipaza kisemeo.
Half of the church loves him.
Nusu ya kanisa inampenda, nusu ya kanisa inamchukia.
Half of the church hates him. But yet he has some sort of mystical power.
Lakini bado anaendelea na yale maigizo yake, nguvu za maigizo.
I already knew the truth.
Mimi nimeshajua ukweli kwamba anafanya uchawi.
He's practicing witchcraft. Before I started preaching, you know what I did?
Kabla sijaanza kuhubiri, unajua nilifanya nini?
Publicly.
Mbele za watu nikamgeukia,
I turned around and I said, get off the stage, go down there and sit.
nikamwambia hebu toka hapo juu nenda kaa pale chini.
Do you think he liked that?
Unajua je, unadhani alikipenda hicho kitu?
The pastor didn't even know. I just did it.
Mchungaji alikuwa hajui mimi nilifanya.
I wasn't going to have a witch stand up behind me while I preach.
Mimi sikuwa tayari mchawi kukaa nyuma yangu wakati nahubiri.
You see, he thinks he's doing the will of God.
Unajua yeye anadhani kwamba anafanya mapenzi ya Mungu.
That's the deception.
Na huo ndio uongo wenyewe.
Just like the other people that are going around doing that.
Kama vile watu wengine wanaofanya haya maigizo.
Say, keep telling the story, Mike.
Kama unanielewa kusema endelea kusema Mike.
The young man was humiliated.
Yule kijana alijisikia kudhalilika.
He goes off the stage.
Akashuka kutoka madhabahuni.
I preach.
Nikahubiri.
Then after the service, the pastor says, come here.
Na baada ya ibada mchungaji akaniambia njoo.
He says, I want to take you to my office.
Akaniambia nataka nikupeleke ofisini kwangu.
And I'm thinking, oh, goodness, what's going on now?
Na mimi nawaza, hey, nini tena kimetokea hapa?
I go into the office.
Nikaenda ofisini
The young man is sitting right there.
na yule kijana amekaa pale.
He's sitting in the chair.
Amekaa kwenye kiti.
And I sit next to him.
Na mimi nikakaa pembeni yake.
And the pastor sits here.
Na mchungaji akakaa pembeni yetu.
He didn't tell me. The pastor didn't tell me what he was getting ready to do.
Mchungaji hakuniambia anachotaka kufanya.
He's looked at the young man, his associate pastor, and says this.
Akamwangalia yule kijana, mchungaji wake msaidizi, na akamwambia,
Now listen,
sasa nisikilize.
I brought Mike in here to talk.
Nimemleta Mike hapa ili tuongee.
And he looks at me and says, Mike, tell him What you told me.
Na akaniangalia mimi. Na akaniambia, Mike, mwambie Kile ulichoniambia.
Whoa.
Wow.
And I'm thinking, are you serious?
Na nikaanza kuuliza hivi, ni kweli umedhamiria?
I looked at the young man
Nikamwangalia yule kijana
and I said, you're practicing witchcraft.
na nikamwambia unafanya uchawi.
I said, all this stuff that you're doing,
Nikamwambia haya maigizo unayofanya
I know where you got that.
najua umeyatoa wapi.
You're learning from YouTube on how to do deliverance.
Umejifunza YouTube namna ya kufanya ukombozi.
He was silent.
Alikaa kimya.
Come to find out, he went to one of them that Nigerian's churches.
Nikaja kugundua
Listen to me. How do I say this? Wait a second. Wait. One of the Nigerian spiritual sons was in. They came to the U.S.
kwamba moja ya wale wa Nigeria wale wakubwa, mtoto wa kiroho mmoja wa wale watu wakubwa wa huduma wa Nigeria alienda kule USA.
Oh, how about this? Buy this anointing oil or buy this holy water.
Au umewahi kuona hii wanakuambia nunua maji yenye ya upako, alafu unaanza kumwagilia watu wafanya
Are you kidding me?
hivi, mnanitania eh?
And all of a sudden the person gets delivered.
Na ghafla eti huyo mtu anakuwa amekombolewa.
A demon might manifest, but the Bible says you got to repent.
Pepo inaweza ikajidhihirisha, lakini Biblia inasema unatakiwa kwanza utubu, unatakiwa utengeneze.
You got to make things right. You don't get delivered because you were sprinkled with the man of God's anointing water that they're making millions of dollars on.
Haukombolewi eti kwa sababu umemwagiwa maji ya upako na mtu wa Mungu.
Taking advantage of innocent people.
Watu wanawatumia vibaya watu, watu wanatumia vibaya watu.
Are you hearing me?
Je, unanielewa?
Come to find out, the young man spent about $400
Nikaja kugundua kwamba yule kijana alitumia takriban dola 4,000, dola 400 kupata ule upako
to get that anointing from the spiritual son from Lagos.
kutoka kwa mtoto wa kiroho wa yule mchungaji wa Lagos.
So suddenly, he starts doing this to people.
Kwa hiyo ghafla ndo akaanza kufanya hivyo hayo maigizo kwa watu, na akaanza kufanya kazi
And it starts to work because it's witchcraft.
kwa sababu ni uchawi.
I said, young man,
Kwa hiyo nikamwambia kijana,
you need to repent right now.
unahitajika utubu sasa.
And I said, as of this moment, you are not allowed to minister here.
Na nikamwambia wakati huu huhitajiki tena kutumika hapa, lakini unahitajika utubu
But you need to repent, and you need to come under the authority of this pastor.
na unatakiwa uje chini ya mamlaka ya mchungaji wako huyu.
But right now, you're not allowed to minister for 2 years.
Lakini kuanzia sasa usitumike tena kwa miaka 2.
And if you're not willing to make things right and repent,
Na kama uko tayari kufanya vitu sawa na kutubu,
you need to leave and get out of here.
basi uondoke kwenye hili kanisa.
The young man
Yule
stormed out. He got up and left.
kijana akasimama na akaondoka.
And he started to talk to the people in the church
Na akaanza kuongea na watu pale kanisani.
how off Mike Denigan is.
Akaanza kuambia namna ubaya wa Mike, yani namna gani Mike alivyomsemea vibaya.
Trying to celebrate his greatness. Like the young man was trying to prod himself up.
Na yani ni kama yule kijana akataka aanze kujiinua mbele za watu ili watu wamuone kwamba yeye yuko vizuri.
I've learned to let God fight my battles.
Mimi najifunza kumwachia Mungu kupigana vita zangu.
So I left
Kwa hiyo nikaondoka
after the service that evening.
baada ya ibada jioni ile.
I found out immediately
Nikagundua muda sio mrefu
that young man took almost half the church with him.
yule kijana alilimega nusu ya kanisa akaondoka nalo na wakamfuata.
And they followed him. Was I right or was I wrong?
Je, mimi nilikuwa sahihi au sikuwa sahihi?
What'd they say?
You are right.
I'm confident. I know that I was.
Nina ujasiri sababu najua nilikuwa niko sahihi.
Because I know it's witchcraft.
Kwa sababu nilijua ule ni uchawi.
1 month later,
Mwezi mmoja baadaye,
the pastor was bringing in a big preacher to his church.
mchungaji alimleta mhubiri mkubwa kwenye kanisa lake.
But before that preacher came to the church,
Lakini kabla ya yule mchungaji kuja kwenye hilo kanisa lake,
the pastor and his wife and his church were now very discouraged.
mchungaji na mke wake na ile kanisa lilikuwa limekata tamaa kabisa.
They just lost a lot of people.
Wamepoteza watu wengi sana.
What, are we just supposed to ignore things and just let it happen?
Je, inatubidi tupuuzie vitu na kuacha tu mambo yaende?
Not in God's house.
Sio katika nyumba ya Mungu.
They were really down and really discouraged.
Walikuwa wamekata tamaa, wako chini sana.
And now they were bringing in a big American minister
Na sasa walikuwa wanamleta mhubiri mkubwa wa Kimarekani ambaye amekuwa kwenye video,
that's been on TV. And the pastor calls me up
na mchungaji ananipigia simu
a little, like a couple of days after this man came, ministered, and left.
siku kadhaa baada ya yule mhubiri alivyokuja akahudumu na akaondoka.
He said, Mike, I got to tell you this testimony.
Akaniambia, Mike, nataka nikupe ushuhuda.
When I showed up at the airport
Nilipofika tu airport kumpokea yule mhubiri, kumbeba yule mtu wa Mungu,
to pick up the man of God, the first thing that he said to me was this.
neno la kwanza alioniambia yule mhubiri lilikuwa ni hili.
When he came to me, he looked at me and said, Pastor, the spirit of witchcraft has left your church.
Aliponiona mimi, aliniangalia akasema, mchungaji, roho ya uchawi imeondoka kwenye kanisa lako.
He didn't know anything about what happened 4 weeks before.
Yule mchungaji alikuwa hajui chochote kilichotokea wiki 4 zilizopita.
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
And then the pastor says this.
Kwa hiyo mchungaji akasema tena hili.
He says, Mike,
Akaniambia, Mike,
this past weekend
weekend iliyopita
was our biggest attendance in the history of our church.
tulikuwa na mahudhurio makubwa tangu kuanzishwa kwa kanisa letu.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Hey!
Hey!
The Bible says correct, rebuke, and encourage.
Biblia inasema sahihisha, kemea na tia moyo.
I gave that young man an opportunity to repent and make things right.
Nilimpa yule kijana nafasi ya kutubu.
He chose to leave and take half the church.
Yeye alichagua kuondoka na kulimega nusu ya kanisa.
About 2 years later,
Miaka miwili baadaye
I'm back at the church.
narudi kwenye ile kanisa,
And the pastor told me, he says, Mike, all these people that left to follow him a couple of years ago,
na mchungaji akaniambia, Mike, hawa watu wote waliondoka kumfuata yule kijana miaka iliyopita
they keep finding me to apologize
wamekuwa wakinitafuta ili kutubu kwa kumfuata yule kijana,
for following him because they realized that they were deceived.
kwa sababu waligundua kwamba walikuwa wamedanganywa.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
There's a lot of young men in here and older men.
Kuna vijana wengi, vijana humu ndani ambao mmekuwa mkifuata hayo mambo, mmeacha fundisho lenu na mnasema wow, wale ndio wenye nguvu.
You've been following some of that. You forget about your own doctrine, and you're like, wow, they have power. Yeah, they have power, and they got it from the witch.
Ndio wanazo nguvu kwa sababu wamezitoa kwenye uchawi.
And if you come in alignment with that spirit that's being conveyed through the YouTube,
Na kama utaunganika na ile roho unaiona kwenye YouTube,
if you come into agreement, wow, I want that,
kama ukikubaliana nayo kwamba na wewe unaitaka ile,
you just made a deal with the devil and you don't even realize it.
manake wewe umeweka makubaliano na shetani bila hata wewe kujua.
And I tell you the truth right now.
Na nakwambia ukweli wakati huu.
Many of you in here that do deliverance,
Wengi wenu ambao mmefanya ukombozi hapa,
you don't even realize the truth.
hamfahamu hata ukweli.
Some of you have been deceived by the way you go about it.
Wengine mmedanganywa na namna mnavyofanya.
That's why I'm telling you this story.
Na ndio maana nawapa hizi shuhuda.
Are you hearing me?
Je, mnanisikiliza?
And you might have some power to get people to manifest.
Unaweza ukawa na nguvu za kufanya watu wakalipuka,
And you might think, wow, look at me, I'm anointed.
na unaweza ukajifanya kwamba oh, niangalieni mimi na upako.
There's a story in the Bible about a guy like that.
Ipo habari kwenye Biblia ya mtu kama huyo,
And Jesus said, I saw him fall like lightning out of heaven.
na Yesu anasema nilimwona shetani akianguka kama umeme toka mbinguni.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Because that's pride,
Kwa sababu huko ni kujiinua, huo ni ujinga, huo ni uchawi, na wewe ufahamu.
arrogance, witchcraft, and you don't even realize it. You're trying to build your kingdom,
Unajitahidi kujenga ufalme wako binafsi na sio ufalme wa Mungu.
not his kingdom. You're trying to spread your anointing. You're trying to spread your anointing,
Unajitahidi kuonyesha upako wako wewe na sio upako wa Mungu.
not his anointing. Right now, there's some of you that are angry at me.
Wakati huu kuna wengine mmeshanikasirikia sana.
That's a demon in you.
Kama umenikasirikia, hilo ni pepo hilo.